Sadaka za ushindi, kama sadaka za ushindi. Hapo ndipo anza kuchukua. Unafanya nini? Anza kuchukua huko. Bwana Yesu asifiwe. Hapo ndipo akamtolea Mungu sadaka zake za mtoto wake yule angerithi. Nataka ninene kuhusu nguvu za matoleo, power of giving. Jua ya kwamba yule ni kijana wake wa kipekee. Mimi sijui ni nani wako upande wako wa kipekee. Hapa tunaona ni kimwili, lakini kupitia hizi zaka na sadaka zake za kijana wake wa kipekee alipomtolea Mungu, maandiko yanasema ya kwamba akashinda. Ninafunza kuhusu nguvu za kumtolea Mungu, nguvu za kujinyima na kumtolea Mungu. Just imagine uko na kijana wako mmoja, na ni kijana yule angerithi mali yako. Ikafika mahali vita zikawa ni mingi, ukaona naliwe naliwalo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa huyu mfalme akaenda mbele za Bwana akamtoa kijana wake wa kipekee, na hapo ndipo tunaona ya kwamba naye Mungu akafungua mbingu, nayo mbingu likanena ushindi ni kwa ajili ya yule mfalme. Kwa hivyo nguvu ya sadaka zako mpendwa, kile unachopanda, 2 Corinthians 9:6 to number 11, nguvu ya mbegu ile unapandia Mungu. Wakorintho wa pili 9 mstari wa 6 to 11. Nguvu za matoleo, nguvu za matoleo. Nataka ukitokanga hapo ujuange ya kwamba vile unatokanga hapo unaenda kule supermarket ukiwa umebeba kitu ya shopping, hata kwa kanisa nataka uiweke kiwango cha mbele. Matthew 6:25 inasema ya kwamba weka Mungu mbele, usiweke Mungu huko nyuma. Na kama unatoka kwa nyumba yako unaenda shopping, na kwa nyumba ya Mungu je? Ndio maana ile siku ingine tulikuwa na pepo aliinuka mahali hapa akatuchekelea, na hiyo siku roho yangu ikaumwa zaidi, kwa maana sioni ni kwa nini pepo anakuja kuchekelea watumishi wa Mungu. This time round hakuna kuchekelewa. Haleluya. Nisomee Wakorintho wa pili mstari wa 9, 9 6 to 11. Chapter 9 6 to 11 inasema nini?
Lakini nasema neno hili, apandaye haba atavuna haba,
Neno linasema hivi: apandaye haba atavuna haba.
apandaye ukarimu atavuna ukarimu.
Ndio.
Kila mtu na atende kama alivyokusudia moyoni mwake, si kwa huzuni wala si kwa lazima, maana Mungu humpenda yeye amtoaye kwa moyo wa ukunjufu. Na Mungu aweza kuwajaza kila neema kwa wingi, ili ninyi mkiwa na riziki za kila namna siku zote, mpate kuzidi sana katika kila tendo njema, kama ilivyoandikwa, ametapanya amewapa maskini, haki yake yakaa milele.
Kila neema kwa wingi, Ndio. Haki yake yakaa milele. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kile unachopanda katika shamba lako mpendwa, na hatuna shamba ingine ila ni madhabahu ya Bwana. Kile unachopanda mahali pale ndicho huwa unavuna. Wachanga kutoka kwa nyumba ya Bwana ukikasirika. Nimeenda pale hii wiki, nimeomba, nimefanya hivi, tubaraka twangu tumekuwa kidogo. Tumekuwa kidogo ni kwa sababu ulipanda zikiwa ndogo. Haleluya. Huwezi ukapanda ati mahindi moja na unataka uvune ati ngunia. Ah, haiwezekani. No, hiyo cancel. Apandaye mtu ndicho atakachovuna. Hizo ni katika nyumba ya Bwana. Haleluya. Bwana asifiwe. Tunaongea kuhusu the power of giving, nguvu za kupeana. Second thing, kujitoa katika kupeana. Ukipeana ukiwa umekunja roho yako, hiyo ni kama yule mtu, maandiko yanasema ya kwamba yule tajiri alipeananga 1,000 ni kwa sababu alikuwa na pesa mingi. Ukarimu. Bwana Yesu asifiwe. Nataka unisomee kitabu kile cha Methali 3:9 to 10. Nasema nini? Hiyo ni jawabu. Jawabu ya kutii. Jawabu la kutii neno upande wa matoleo. Methali 3:9 to 10. Ndiposa tunguse Petero wa kwanza sasa kuhusu mwili wa Kristo kama dhabihu takatifu. Mwili wa Kristo kama dhabihu takatifu. Mwili wa Kristo kama dhabihu takatifu. Haya nisomee 3
Mithali 3:9 Inasema, Mheshimu Bwana kwa mali yako,
na 10. Heshimu Bwana kwa mali zako zote,
na kwa malimbuko ya mazao yako yote,
na kwa malipuko ya mazao yako yote,
ndipo ghala zako zitakapojazwa kwa wingi,
ndipo ghala zako zitakapojazwa kwa wingi,
na mashinikizo yako yatafurika divai mpya.
Bwana asifiwe. Hiyo ni neno kwa yule atakayotii kile tunafunza mahali hapa. Petero wa kwanza 2:1-10 akatuongea kuhusu sasa mwili wa Kristo. Hiyo ni upande wa physical. Hizo ni mambo na pesa zako zile unakujanga kumtolea Mungu, zile umeahidi Mungu. Na nilikuwa nasema ya kwamba ukiweka nadhiri na Bwana, hakikisha moyoni mwako uko safi. Utakuwa unaona vitu zikitendeka kama zile kawaida. Angalia mahali utakaporekebisha kama ile nadhiri. Maandiko yanasema ya kwamba inaweza kuwa ni kikwazo kwako. Kuna kitu lady Bwana haujatimiza. Kaa chini, jiite mkutano wewe mwenyewe. Sema hii kitu ni kama ndio imekuwa kikwazo kwangu. Nikijaribu kwenda hivi inanizuia. Hiyo ni nadhiri. Kuna kitu lady kwa madhabahu hujawahi timiza mpaka wa leo. Na si ati hauna unapatanga. Angalia hiyo turekebishe. Bwana Yesu asifiwe. Taka tuongee kuhusu mwili wa Kristo. Nisomee First Peter 2 mstari wa kwanza tu wa 10.
Inasema, basi wekeni mbali uovu wote na hila yote.
Basi kila mtu aweke uovu wote na ila yote
na unafiki na husuda na masingizio yote
na unafiki katika nyumba ya Bwana, unafiki.
Kama watoto wachanga waliozaliwa sasa, yatamanini maziwa ya akili yasiyongozishwa, ili kwa hayo mpate kukulia wokovu.
Ndio.
Ikiwa mmeonja ya kwamba Bwana ni mwenye fadhili, umwendee yeye.
Mwendee yeye.
Jiwe lililo hai lililokataliwa na wanadamu,
Jiwe ile waliokataa mwanadamu,
bali kwa Mungu li teule.